Napenda nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kujitokeza kuweza kuja kusikia machache ambayo klabu ya Young Africans tungependa kuyazungumza. Lakini briefly niko nimeambatana na wenzangu hapa pamoja na secretariat, tutaongea mambo mengi yanayohusiana na klabu yetu ya Young Africa. Tuna masuala ambayo mshauri wetu hapa Senzo yupo na kamati ya utendaji yupo, tutayaongea kwa ukaribu zaidi. Lakini kwa kuanzia tu ningependa nipende kumtambulisha mbele yenu ndugu zetu waandishi wa habari Bwana Haji ambaye ni mkurugenzi wetu wa fedha, kwamba kwa sasa hivi yeye atakuwa ndo ana act kama katibu mkuu, kama ambavyo kwenye vyombo vya habari mlisikia kwamba tumebadilisha katibu kwa muda ni kwa sababu ya mambo mbalimbali, lakini sasa hivi Bwana Haji ndio atakuwa ni katibu wetu mkuu. Nafikiri baadaye kama mtapata nafasi basi mtazungumza naye aweze kuelezea matarajio yake yeye ni nini kwenye klabu ya Young Africa, na sisi kama kamati ya utendaji tumempa majukumu makubwa ya kuhakikisha kwamba anaisogeza klabu ya Yanga na kuifikisha Yanga pale ambapo sisi tunataka ifike. Na kama mnavyojua ndugu zangu waandishi wa habari, tangu mwanzo tuliwaeleza kabisa kwamba jukumu kubwa la Yanga katika msimu huu ni kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa Tanzania. Kwa yeye kama katibu wa muda au ana act atahakikisha kwamba hilo linatekelezeka na linafanikiwa. Na sisi kama kamati ya utendaji tutakuwa tuko tayari kuweza kumpa support ya hali ya juu kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa. Lakini la pili ambalo tutazungumza ni mwenendo wa klabu yetu unakwendaje. Tutazungumza kama juzi mmesikia na jana kuhusiana na tenda yetu ya Kigamboni, tutalizungumza, na pia tutazungumza masuala mazima ya Yanga inakwenda wapi, na pia tutazungumzia masuala ambayo ya kesi zetu mbalimbali zimefikia wapi ambazo sisi tunataka tupate majibu, na pia tutazungumzia masuala mbalimbali. Kwa baada ya kumtambulisha katibu mkuu acting kwa maana anayekaimu katibu mkuu. Sasa la pili ambalo ningependa mimi nilizungumze ni swala zima la kesi zetu ambazo tumezipeleka kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Kama mnavyofahamu ndugu zetu waandishi wa habari, sisi hatuna tatizo lolote na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, lakini tunachokiomba mara nyingi ni kwamba haki yetu tuweze tukaipata. Tuna kesi ya Kabwili ambayo tumeipeleka katika Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ambayo mpaka tunavyozungumza hatujapata majibu. Nyinyi wenyewe mnafahamu na ni mashahidi kwamba Kabwili alizungumza na sisi tulizungumza na tukapeleka barua. Tunashukuru wenzetu wa PCCB wametujibu, wanaendelea na utaratibu wa kufuatilia jambo hili, lakini kwa sababu tulikuwa tumepeleka kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana ya TFF, tungeomba kwamba kuna uwezekano basi kesi hii iweze kusikilizwa kwa haraka na tuweze tukapata majibu na haki itendeke. Swala la pili, ndugu zetu waandishi wa habari, kama mnakumbuka, sisi tulipeleka kesi yetu kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kuhusiana na swala la Morrison. Swala la Morrison tulisema kwa mkataba ambao upo sasa hivi, tulizungumza dhahiri kabisa na tukauonyesha wazi kwamba si sahihi na ni batili. Kwa tuliomba kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania tuweze tukasikilizwa na tuweze tukapata majibu ya mkataba ule kama ni sahihi au sio sahihi. Ndugu zangu waandishi wa habari, mnafahamu fika kabisa kwamba tangu tumezungumza na nyinyi tumechukua ni muda mwingi sana, ni zaidi ya mwezi mmoja au miezi miwili, lakini hatujapata majibu. Wasiwasi wetu ni nini? Tuna wasiwasi kubwa mbili. Ya kwanza ni kwamba tarehe 15 Disemba dirisha dogo linafunguliwa. Dirisha dogo likifunguliwa ni kwamba tuna wasiwasi inawezekana ule mkataba ukabadilishwa na ukawekwa mkataba mwingine, kwa sababu system itaruhusu hicho kufanyika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba rai yetu kubwa na ya muhimu kuomba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania waweze kuitisha kesi hiyo mapema iwezekanavyo kabla ya tarehe 15 Disemba dirisha dogo halijafunguliwa. Na kwa nini? La pili, kwa nini tuna wasiwasi? Kama mnavyojua tuna kesi yetu CAS ya kuhusiana na mchezaji Morrison. Kule CAS katika kujidefend au kujibu, Morrison ameambatanisha mkataba ambao umesainiwa na pande zote za klabu ya Simba na yeye mwenyewe. Kwa tunapata wasiwasi kwamba mkataba huo uliopelekwa FIFA huenda ndio huo huo ifikapo tarehe 15 Disemba ukarudishwa kwenye mfumo. Kwa ndio maana tunasema tunaomba swala hili lisikilizwe kabla ya tarehe 15 ya Disemba dirisha dogo halijafunguliwa. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni mwenendo wa propaganda nyingi ambazo zinaendelea kuhusiana na mpira wa miguu. Kama hapa katikati mmeona propaganda nyingi zinakwenda, huyu anazungumza hili, huyu anazungumza hili. Lakini napenda tuwaambieni kitu kimoja. Yanga ni timu imara.
Yanga mwaka huu imesajili wachezaji wazuri. Yanga ina uongozi imara. Yanga ina wafadhili ambao wako imara. Na Yanga inafanya vizuri. Hatujapoteza mchezo. Lakini kuna baadhi ya vilabu ambavyo vinaweza kuleta propaganda za kwamba kuna kuhujumiana, kuna kupanga matokeo, kuna kufanya hili na hili. Napenda niwahakikishie wapenzi, washabiki, wanachama wa klabu ya Young Africa na Watanzania kwa ujumla kwamba Yanga mwaka huu au msimu huu tuko vizuri na tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa Tanzania. Haya maneno yanayozungumzwa na watu mbalimbali na wengine wenye heshima kubwa katika nchi yetu, haya ni maneno tuyapuuze. Iwapo kama wana uhakika na haya masuala ya upangaji wa matokeo au kuna hujuma yoyote, waje mbele na wazungumze, waje na facts wazizungumze ili mambo yote yaweze kwenda vizuri. Kwa mimi nilikuwa nasema tu kwamba ukitaka kufanya vizuri kwenye timu, sajili vizuri, uwe na good administration, kwa maana ya kwamba una uongozi ambao unafahamika, uongozi uko vizuri, kila mtu anatenda majukumu yake, uhakikishe kwamba una timu bora inakaa kambini, ni timu ambayo inakuwa iko katika mipango thabiti. Ndio maana nasema Yanga tumefanikiwa. Mengi ataeleza Bwana Senzo yule ambao kwenye upande wake, kwa sababu ndio mambo ambayo mengi anatushauri, kwa hiyo atayazungumzia mengi, lakini napenda tu niondoe wasiwasi wana Yanga kwamba tuko vizuri na wategemee makubwa kwenye klabu yetu ya Young Africans. Lakini swala lingine ambalo tutalizungumza, tutazungumzia jinsi gani ambako sasa tunaelekea sisi kwenye transformation, kwa maana ya mabadiliko. Tutazungumzia pia kwenye swala la Kigamboni ambapo atazungumzia Bwana Senzo, tutazungumzia na masuala ya uandaaji wa timu yetu. Kwa ndio maana nikasema kwamba ni vizuri tuje hapa tukutane na tuweze tukayazungumza haya machache ili kuweza kutoa nafasi kwa wananchi kuweza kuelewa kwamba Yanga yao inakwenda wapi. Lakini kikubwa na cha msingi ni kuambia tu wananchi kwamba Yanga iko imara na Yanga itafanya vizuri.
Young Africans Novemba 20 ilimtangaza pia kaimu katibu mkuu, namzungumzia Haji Mfikirwa ambaye ndiye mpya, ambaye pia anachukua nafasi ya wakili Simon Patrick ambaye pia amesimamishwa kazi. Wakili Simon amesimamishwa kazi Novemba 18 kutokana na tuhuma ambazo zinamkabili, hali iliyopelekea kuundwa kwa kamati huru ambayo ni kwa ajili pia ya kuchunguza swala hilo kabla ya kutolewa kwa hukumu. Makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Fredrick Mwakalebela ambaye pia amesema kamati ya utendaji inamwamini Haji na ataweza kuipeleka mbele klabu hiyo kutokana na uwezo mkubwa alionao. Aidha, Mwakalebela ameliomba shirikisho la soka nchini Tanzania na zungumzia TFF kuzifanyia kazi kesi zao walizoziwasilisha ambazo ni ile ya Ramadhani Kabwili pamoja na mkataba wa Bernard Morrison kwa kuwa wanaelekea katika dirisha dogo la usajili. Mwakalebela ameongeza kuwa kama swala la Morrison ambalo pia limefikishwa mahakama ya usuluhishi ya michezo ya FIFA CAS lisipofanyiwa kazi mpaka dirisha la usajili litakapofunguliwa, huenda mkataba ukabadilishwa kwa kuwa muda utapatikana dirisha likiwa wazi. Hayo ni maneno ya Mwakalebela na umemsikia hapo mwanzo wakati anaeleza. Lakini mara moja tu TFF wenyewe walitoa majawabu, Tanzania Football Federation wenyewe walitoa taarifa kupitia kwa ofisa habari na mawasiliano, anamzungumzia Clifford Mario Ndimbo, na kuandika: shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF lapenda kusisitiza kuwa linasimamia na kuendesha na kuratibu shughuli za mpira wa miguu nchini kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali inayotolewa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA. Hivi karibuni zimekuwepo taarifa za upotoshaji kuhusu TFF imekalia kesi kuhusu tuhuma za madai ya upangaji wa matokeo zilizotolewa na mchezaji wa Young Africans Ramadhani Kabwili. Tunapenda kusisitiza kuwa madai yaliyotolewa na Kabwili kuhusu upangaji wa matokeo yatachunguzwa ama yanachunguzwa na vyombo vya kisheria vya nchi kwa kuzingatia weledi. TFF kwa sasa haiwezi kushughulikia madai ya Kabwili katika utaratibu wake wa kawaida, kwa vile kufanya hivyo utakuwa ni kuvuruga uchunguzi unaoendelea kuhusiana na jambo hilo. Hapo ndipo ilipoishia taarifa hiyo ya shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF, ikieleza na kuweka wazi kuhusiana na yale yaliyochukua nafasi. Kwa hiyo ni kama umewajibu Young Africans kwa kile ambacho Mwakalebela alikiibua kwenye mkutano wao maalum na waandishi wa habari, wakieleza masuala hayo mbalimbali, mipango, lakini pia akiibua hoja ya Bernard Morrison pamoja na Kabwili. Hapa amejibua hoja ya Ramadhan Kabwili, goalkeeper wao. Unakumbuka ile issue, ni kama mwaka umepita hivi tangu Kabwili alizungumza kupitia kumbuka East Africa Radio kuhusiana na malalamiko kadhaa kwamba alishawahi kupewa Ahadi ya IST gari pamoja na fedha ili kuweza kuihujumu Yanga. Hii ni kauli aliyoitoa na alitakiwa kuidhibitisha na ili kufanyia uchunguzi. Uchunguzi bado unaendelea, ni kwa mujibu wa shirikisho la soka ama mpira wa miguu hapa nchini TFF. Na mimi naitwa Kevin Novat, tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu kunako taarifa zingine mbalimbali. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Unaona uzito wa taifa letu kwenye soka, unaona hali inavyokwenda. Hivyo ndivyo hali ilivyo.